Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha nikah, kipindi cha ndoa, ambayo ndoa ni kuelimisha jamii yetu ya Kiislamu pamoja na ambao sio Waislamu katika chaneli yetu ya Sifa5 TV. Naam, tunaendelea na kipindi chetu kinachoeleza kuhusu ndoa. Ndoa katika lugha ni nini na katika kisheria ni nini? Tumeeleza tu, lakini katika darasa letu ili jingine tunaielezea ndoa kilugha na tunaielezea ndoa kinini kisheria. Wanachuoni wakaja kusema kwamba annikahu lughatan, anasema adhamu walwatu, kwamba ndoa kama ndoa katika sheria anasema kwamba ni tamko walwatu na kuingilia, hiyo ni kilugha. Lakini kisheria anasema akdun yatadhamanu ibahata wat'i, kwamba kisheria kwamba ndoa kama ndoa kwamba akdu ni fungamano ambalo fungamano hilo yatadhamanu ibahata wat'i, sawa, fungamano ambalo sawa litazamini ibahata wat'i, sawa, uhalali wa kuingilia. Hiyo ni kisheria kwamba ili uwe umeingia katika ndoa basi ni lazima kuwe na tamko, kwamba tamko fulani, lakini hiyo ni kilugha kwamba katika ndoa hiyo basi kumetamkwa, mona matamshi yale kwamba mtu fulani huyu ni mke wangu, au tamko ambalo limeelezwa hapa katika ufahamu mwingine kwamba wewe kama wewe uneolewa basi lazima uweze kutamka matamshi ambayo ni mazuri, urizie. Na katika kutamka kwenyewe sio unatamka kinyonge nyonge, wataka kuolewa mara ufanya hivi mara, yani kama wataka kama hautaki. Kwa lazima utamke matamshi yenye kueleweka kwamba kweli mimi nimekubali kuolewa na mtu fulani. Yani unatamka dada yangu au wewe ambaye haujaolewa katika harakati zako za ndoa, hiyo unaambiwa ni kilugha adhamu walwatu. Lakini wa shar'an tunaambiwa aqdun yatadhammanu ibahata wat'i, kwamba ni fungamano ambalo fungamano hilo litakuwa au fungamano hilo litazamini kwamba ibahata wat'i, kupatikana uhalali wa kuingilia. Sasa ili yule mwanamke aitwe ni mke wako wa halali, sawa, ili mwanamke yule umwingilie kiuhalali, ni lazima kupatikane ile nini, akdu. Na akdu haiwezi kupatikana hali ya kuwa hakujapatikana ile adhamu. Ya kwanza ni adhamu, alafu ikipatikana adhamu basi hii walwatu ndo inaweza ikafanyaje, ikafata. Lakini hiyo ni lugha na kisheria. Tuchukue tu kwamba ndoa kama ndoa, adhamu walwatu ni tamko, sawa, na wachukue kwamba washaraa aqdun yatadhamanu ibahata wat'in bilafdhi nikahi au tazwijin au tarjamatihi, hiyo ni ndoa. Kwa hiyo hiyo ni ndoa kilugha na kisheria. Kilugha nimeelezea kwamba ni huko kwamba adhamu, sawa, kupatikane matamko alafu papatikane fungamano, lakini kisheria hiyo fungamano ambalo tazamini fungamano hilo kupatikana uhalali wa kumwingilia mwanamke. Kwa hiyo haiwezi ukamwingilia mwanamke, hauwezi ukamwingilia mwanamke aliyakuwa mwanamke huyo si halali kwako. Utakapomwingilia mwanamke ambaye sio halali kwako, basi itakuwa wewe umefanya zinaa. Naam, hiyo ni lugha na kisheria. Lakini tukienda katika nguzo za ndoa, nguzo kama nguzo za ndoa katika vitabu vyetu huku tukaelezewa kwamba ni nguzo tano, lakini katika hizo nguzo tano tukaambiwa kwamba Ya kwanza miongoni mwa nguzo hizo tano za ndoa, azauju, papatikane mume, mume ambaye ni muoaji wa kumwoa yule mke, kwamba sehemu fulani kuna ndoa au mtu fulani atakaowe, lakini yule muoaji hakuna, kwa itakuwa hiyo sio ndoa. Kwa lazima cha kwanza kupatikane yule muoaji ambaye ndo azauju, na ndiyo nguzo miongoni mwa nguzo zile tano za nikah. Kwa pakipatikana azauju, basi itakuwa hiyo ndoa imekamilika. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Lakini katika nguzo ya pili, wazaujatu, papatikane yule ambaye anaolewa, kwamba mume kishapatikana na yule anayeolewa apatikane. Sasa ikiwa hiyo ndoa tu mume yupo lakini mke hayupo, hiyo itakuwa bado haijakuwa ndoa. Hiyo ni nguzo ya pili katika nguzo za ndoa. Lakini katika nguzo ya tatu tumeambiwa wawaliyu, patikane walii. Sasa ikiwa ndoa kama ndoa, ndugu yangu, hakuna walii, hapo kutakuwa na mtihani kidogo, kutakuwa na mushkeli kidogo. Lazima patikane walii aweze kuisimamia ile ndoa. Sasa hakuna walii, je, ndoa hiyo itasimamiwa na nani? Ndo hapo kuna mtihani mzito sana, ndugu zangu katika imani ambao mnanisikiliza. Hiyo ni nguzo ya tatu katika nguzo ambayo ni nguzo ya ndoa. Lakini katika nguzo ya nne papatikane mashahidi, mashahidi wawili, ambaye shahidi yule apatikane upande wa kwa yule mke na upande wa kwa nini na kwa mume. Hebu tutaka mashahidi bwana, wakashuhudie kwamba hii kweli ni ndoa imepita. Ndio maana kabla ya mtu hajaozesha lazima aulize kwamba mashahidi wapo, mwenye kuisimamia hiyo ndoa yuko wapi? Hawa ndo mawalii ambao wametoa ruhusa kwamba huyu binti afanyeje, aweze kuolewa. Kwa na mashahidi wawili wale wakipatikana, hapo itakuwa hiyo ndio ndoa sasa imekamilika, imeenda katika usawasawa wa ukamilifu ambao upo katika ndani ya dini ya Kiislamu ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukimaliza katika hiyo nguzo ya tano ya mwisho, kupatikane kitu kinachoitwa swighatu. Swighatu manake ni tamko ambalo tamko hilo litokee katika ile ndoa kwamba mwanamke huyu, si ndio bwana, ehe, ninakuozesha binti fulani, ehe, kwa izini yake na kwa izini ya wali wake, kwa mahari kama tulivyo au kwa mahari kama mlivyokubaliana. Tamko hilo liweze kuwa katika ndoa. Basi litakapokuwa tamko hilo, akawa yule walii amekuja kuozesha mwenyewe au amwamrishe ostazi kwamba ozesha, basi hiyo itakuwa tamko limetokea ndani ya ndoa hiyo, na hiyo itakuwa ni ndoa imekamilika kisawasawa. Lakini ndugu yangu, sikufichi, ikiwa ndoa kama ndoa hakuna mume, hakuna mke, hakuna walii, hakuna mashahidi, wala hakuna tamko, ndugu yangu, hiyo sio ndoa, na wala sikufichi ndugu yangu, utakuwa unapata shida na unapata matatizo. Kwa hiyo tumwangalie mwanachuoni Imamu Shafi, tukimalizia kwa haraka haraka zaidi katika chaneli yetu ya Sifa5 TV. Imamu Shafi katika vitabu vyake vya Mabadu Fiqhi juzuu ya 4 kabisa kule, nenda mwisho mwisho kule kuna mlango umeandikwa annikahu. Tumeambiwa ndoa kama ndoa ina mambo mawili. Ndoa kama ndoa ina mambo mawili. Ndoa kama ndoa inaweza ikawa ni wajibu, na ndoa kama ndoa inaweza ikawa ni sunna. Aya, kwa sababu gani? Ndoa inaweza ikawa ni wajibu kwa yule ambaye hataki kuingia katika uharamu. Ikiwa wewe wajua kwamba mimi bwana, muda wote saa yote nitazini, muda wote saa yote mimi nitaenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndoa kwako wewe ni wajibu, kwa sababu wewe hutaki kwenda kufanya vitu ambavyo wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanyaje, anavichukia. Hiyo ndoa kwako wewe ni wajibu. Lakini ndoa pia katika upande mwingine ni sunna kwa yule ambaye atajikinga na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anafanyaje, yanamchukiza. Kwa hiyo ndoa ipo katika pointi kuu mbili, kwamba ndoa kama ndoa itakuwa kwako wewe ni wajibu, na ndoa kama ndoa kwako wewe itakuwa ni suna. Ikiwa ni suna, basi hautakiwi kwenda kinyume na maamrisho Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukaona kwamba mimi nitashindwa, mimi nitazini, mimi sitojizuia, basi kwako ndoa ni wajibu. Kwa hiyo chukua hayo maneno na uweze kuyafanyia kazi. Niseme wama adraka ma huna madrasatu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Karibu katika madrasa yetu ya Shadhilia iliyopo Dar es Salaam, Ubungo Kibo, insha Allah.